Hello guys, mambo vipi? Karibu katika Shaha TZ, usisahau kusubscribe kisha bonyeza button ya kengele.
Mwanangu inabidi tuende hospitali, sawa?
Naogopa sindano.
We, hebu tuende hospitali, unaogopa sindano kitu gani? Sasa ndio unapona? Kurupuka tuende hospitali.
Twende. Bebe, mimi naumwa. Pole baba, utapona.
Eh?
Dota.
Karibuni. Asante asante.
Karibuni sana. Ufahamu vizuri sana kumetoka hospitali. Karibuni.
Ah, si umu daktari, anayeumwa huyu ndio.
Basi huyu ndo anauma, anaogopa sindano. We Dota, unaona nani anaumwa?
Mzee unaonekana vizuri kabisa.
Ah, mimi nimemleta mtoto ndio anayeumwa.
So mimi huyo ndo anauma, huyo huyo mpeleke huyo.
Jikoni.
Mabandiko kama si maharage.
Eti malingo.
Ya wake zangu mpo?
Tupo karibu.
Asante.
Kamo.
Marahaba.
Niliwamisi. Jamani, huyu mwanangu huyu hapa nilizaaga, sijawaambia tu. Kwa hiyo mama yake nimekofishana naye, ataishi hapa kuanzia leo.
Humu ndani. Kirahisi rahisi tu. Ah.
Hauruhusiwi kuongeza mke wala kuleta mtoto.
Wala kuleta mtoto. Ha.
Kwani kuna tatizo gani kuishi hapa? Nakula mwenyewe, na nawa mwenyewe, nikienda chooni najisafisha mwenyewe. Kuna tatizo gani tena? Kuna mtu amekwambia unibebe?
Mwanangu umeongea point sana. Kapumzike chumbani kwako mwanangu.
Huyu mtoto mtu mzima.
Kanionyeshe chumbani kwangu.
Chumba chako kiko mwisho kule mama, kwenye korido. Cha mwisho kabisa.
Tabaki na mtoto wako.
Ha, ujue balaa lishaingia hapa. Wewe ujisiki kutoka kuondoka ondoka hivi.
Ah, hapo tena kwenye mabano.
Huyu mwanao kwa nimemwachia mivyombo huyo.
Yule mtoto wako wewe mke mkubwa, sio mimi.
Na atatoka, nimemkusanyia.
Oh, usiniambie.
Ah, atatoka mwenyewe.
Na alitoka hapa kupiga deki.
Tumekuwekea vyombo pale nje ukaoshe.
Nikaoshe mimi?
Kuna nani mwingine? Si ndio mtoto?
Nikaoshe mimi mtoto?
Sisi tunakufundisha mapema, wewe mtoto wa kike ujifunze.
Ah, nenda kaoshe vyombo.
Aya, naenda kuangalia vyombo vya kujifunza au vya kunifanyia visa.
Shoga, sipoangalia sasa utaondoka wewe.